Marehemu Akwilina Akwilini alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 1996 mkoani Kilimanjaro wilayani Rombo katika kijiji cha Olele Marangu. Akwilina ni mtoto wa sita kati ya watoto 8 wa familia ya mzee wetu Akwilini Shirima. Mpendwa wetu enzi za uhai wake alibahatika kupata sakramenti mbalimbali katika kanisa Katoliki Kitongoria. Sakramenti hizo ni pamoja na ubatizo, komunyo ya kwanza na sakramenti ya kipaimara. Shukrani kwa walezi wa kiroho. Shukrani za pekee ziwaendee mapadri, masista, wachungaji mbalimbali waliomkuza binti yetu kiroho. Kielimu. Maandalizi bora ya dini aliyoyapata binti yetu Akwilina yalimfanya awe imara katika swala la elimu. Akwilina alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Kitongoria, darasa la kwanza mpaka la saba 2004, na mbio za ulimwengu hazikuishia hapo. Mpendwa wetu alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Highland iliyopo Iringa 2011 mpaka 2014. Akwilina alijiunga na kidato cha tano na cha sita Embarai Arusha na baadaye Lugalo High School Iringa. Umahiri na uadilifu katika elimu yake ulimfanya Akwilina kujiunga na chuo cha usafirishaji tarehe 30 ya mwezi wa 10 2017, akiisaka shahada ya ugavi na usafirishaji katika chuo cha usafirishaji NIT. Tunawashukuru wanafunzi walioishi na Akwilina ndani ya chuo. Kifo chake. Akwilina alikuwa mzima kabisa na mchangamfu na ni binti mwenye kujiamini. Alitoka chuoni na kuaga wenzake anaelekea Bagamoyo kuandaa sehemu ya kufanyia field siku ya tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Ghafla familia ilipata taarifa kwamba binti yao amepatwa na tatizo, amepigwa risasi akiwa ndani ya basi. Familia ilipofika eneo la tukio ikagundua taa iliyomulika iliyokuwa ikiwaka duniani kwa miaka 22 imezima ghafla na mpendwa wetu Akwilina amefariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Shukrani za pekee zimwendee baba na wa familia ya mzee Doba Wiso kwa kumlea Akwilina siku zote za maisha yake. Shukrani za dhati zimwendee pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuwa na familia bega kwa bega katika kipindi chote cha maombolezo. Pia familia inatoa shukrani za dhati kwa mawaziri wa bunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa na viongozi wa vyama mbalimbali kwa kuwa nasi bega kwa bega katika kipindi hiki kizito cha maombolezo. Shukrani zimfikie mama yetu mpendwa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, kwa kujitoa kwa udi na uvumba yeye na wizara yake kuibeba swala hili kinaga ubaga. Tunaamini wewe na wanafunzi wote Tanzania nzima mmegubikwa na simanzi kubwa kwa kupigwa risasi kwa binti huyu mdogo asiyekuwa na hatia. Familia inaendelea kukuomba utuombee kwa Rais John Pombe Magufuli ili wale wote wanaohusika kufanya kitendo hiki cha kinyama wapewe adhabu inayostahili ili iwe fundisho kwa wote wenye tabia ya kufanya vitendo hivyo vinavyoligharimu taifa bila kuogopa vyeo vyao wala umaarufu wao na kazi zao, tukijua kwamba Tanzania ni nchi yenye amani. Tunatoa pia shukrani kwa wanafunzi wa chuo cha usafirishaji kwa kuishi na binti yetu vizuri.
Pia tunatoa shukrani za pekee kwa chuo cha St. Joseph, waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali, ndugu zetu wa haki za binadamu, mabalozi wa nchi mbalimbali zilizotoa salamu za rambirambi, mashehe, mapadri, wachungaji na Watanzania wote na dunia kwa ujumla. Shukrani za pekee Mheshimiwa Baba Padri kwa kutuendeshea ibada ya kumwaga mpendwa wetu. Akwilina atakumbukwa kwa mengi. Akwilina alikuwa mpole, mnyenyekevu, mwadilifu, mtiifu. Lakini mmoja kati ya kitu ambacho Akwilina atakachokumbukwa nacho ndani ya familia ni binti pekee aliyekuwa anaipenda elimu. Zaidi alikuwa anapenda sana kusoma, na hata akipigiwa simu ambazo hazina umuhimu kwake, Akwilina alikuwa anakata na mwisho ulikuwa unamsikia akilalamika, huu sio wakati wa kupokea simu kama hizi, ni wakati wa kuisaka elimu. Tunamaliza kwa kusema taifa halitaendelea kwa kuondokewa kizembe na wasomi kama hawa. Tafadhali serikali ifuatilie kwa makini swala hili.